Zuchu na Ibra all the way from Oya Again pamoja na Zuchu Zuhura all the way from WCB ya wameachia kazi yao rasmi, na hii kazi nadhani wengi tunaijua ni kazi gani, ni kazi ya Uhakika ya. Hii kazi ni kazi ya Ibra, ilishatoka kama miezi mitatu hivi miwili hivi iliyopita. So ni bonge moja la kazi ya. Ni kazi ambayo ilifanikiwa kufanya vizuri zaidi. So hii ni hit song. Nadhani wengi tunajua kwamba Ibra aliachia EP yake ambayo ilikuwa inaitwa PM EP. So hiyo EP ilikuwa ina ngoma tofauti tofauti ya ngoma kama Story, ngoma kama Nitafanyaje, ngoma kama hii Uhakika. So hii Uhakika ilivunja rekodi ya, ilikuwa ni bonge moja la kazi. So ukipita huko mitandaoni unaona watu tofauti tofauti wanafanyia challenge ya, na pia sio watu tu, pia mastaa tofauti tofauti walikuwa wakifanyia challenge ya. So watu wengi wakaja wakatabiri kwamba hii ngoma itafika mbali. So mambo yakawa mengi sana, tukaona Ibra akatangaza, akaja akasema kwamba remix zitakuja ya. Lakini wiki moja hivi kama iliyopita tulimuona Otile Brown kutokea Kenya ya, alionyesha challenge yake akiwa anaifanyia hiyo ngoma, lakini pia mashabiki tofauti tofauti walikuja na komenti zao wakasema kwamba Otile Brown ataiharibu, lakini za chini ya carpet tulisikia kwamba kuna mpango, kuna uwezekano wa Zuchu pamoja na Ibra kufanyia remix ya Uhakika. Hapa ninapoongea sasa hivi ndio story ambayo right now ina trend huko mitandaoni. So Uhakika ya Ibra pamoja na Zuchu imetoka remix, so inafanya vizuri sana huko mtandaoni. Nikasema nije hapa ni share na wewe kwa sababu unajua Crown Prince wa Advance Media akija hapa nakuletea habari mbalimbali za masta wako zinazo trend ni ambazo zipo kwenye trending. So habari yenyewe ni hii. So baada ya hii ngoma kutoka ambayo ni remix, tulimuona Diamond Platnumz alikuja akacomment hapa emoji ya fire, lakini pia Chino Kid tukamwona akadondosha maoni yake amini hapa chini kwenye sehemu ya comment section ya. Lakini pia sio Chino Kid tu, wapo watu tofauti tofauti ambao walidondosha maoni yao hapa. Kama kuna huyo shabiki hapa alisema, Zuchu umejua kutuharibia nyimbo yetu ya dunia, umeimba kama sio msanii mkubwa, yani du ya. Tukamwona Zuchu hapa Zuhura akaja akacomment kutuharibia sio kutuharibia ya. Ya, ndio maana nikasema comment zimekuwa nyingi. Kuna huyu mwingine amekuja hapa akacomment akasema, kwa mara ya kwanza leo ndo nasikiliza Zuhura verse ya he. Zuchu akaja akasema mara sio mara. So tunaona comment za mashabiki ni nyingi sana, wengine wakisema Zuchu karibu. Sasa nilikuwa nataka nijue maoni yako ni yapi, lakini mimi maoni yangu kwa Zuchu au kwa mashabiki ambao ninaweza nikatoa maoni yangu, Zuchu amejitahidi sana kiujumla. Nikimwangalia Zuchu huyu ni Zuchu wa kwenye EP yake ile ya mwanzo ambayo ilikuwa inaitwa I Am Zuchu. So ndo Zuchu huyu alikuwa ni Zuchu wa nyimbo fulani hivi za taratibu, anaziweza sana, anaua sana. So ni yapi maoni yako ya? Unaweza ukadondosha maoni yako mimi hapo chini kwenye sehemu ya comment section ya. Usisahau kulike, kucomment pamoja na kusubscribe katika channel yetu pendwa ya Advance Media. Jina langu mimi ni Crown Prince wa Advance Media, wa Advance TV. Asante sana. Bye bye, next time.
Huku kwetu ni kwetu.